Good morning, everyone. Good morning, good afternoon, good evening. My good fans. Nyinyi ni watu wa maana kwa hii channel yangu zaidi. Nashukuru Mungu kwa sababu ametulinda. Najua nyinyi pia mko salama. If you are watching this my channel for the first time, what I request you only subscribe. Know the goodness of subscribe. Anytime I will do any analysis and I upload here, you will be the first person to receive notification from your phone. Itakuwa sawa na itafikia watu wengi. You like and you subscribe. Tafadhali, don't watch without subscribing. Mungu atakubariki. Okay. Jana tuliongea na Dangulo na najaribu sana tupatane. Oh, kwa sababu nataka nione huyu mama, yeye ni mama kaila gani, na ni vigumu, ni vigumu sana because even I saw some DCI the way watoto wanapotea hapa Malindi. I saw that video, some two DCI wakasema dealing with the spiritual thing is not a easy thing because it reach a time even bunduki cannot catch that person. Nikawauliza sasa, what the way forward here? Wakaniambia the way forward, what they can do, they can only take care of Dangulo, give him security, but kufika mali ya kudili na huyu mama ni pastor, ni pastor, ni pastor na only water. Hadi wakatuambia kwani anaweza enda kwa Pastor Ezekiel. Nikamwambia hiyo pia inawezekana, lakini only water na kitambara inatakikana hapa, kwa sababu dealing with jini, kazi ya jini ni rahisi sana. Utembee na only water, utembee na kitambara na utembee na mfupa ya nguruwe, basi hiyo jina haitakubaliana na wewe, jina haitakuwa karibu na wewe, na uombe kwa bidii, kwa sababu mahali imefika hapa, si ukifua. Unajua sisi tuna watch, tunaweza dhani hii kitu ni rahisi, hatujaenda hapo face to face. Ile kitu wao wanapitia, wanapitia mambo ngumu. Kama like yesterday yule pale the red man alikuwa pale pale, nimejua kabisa, nimejua, I know that place very well. Sometimes anageuka anakuwa mtu mzuri, anakuwa yule cameraman umemjua. Akikuwa hivyo anabadilika cameraman ambayo sisi tumejua, anakuwa mpole, anakuwa nzuri, anavuruta Dangulo na Steve. Sasa amejua hakuna security ya kutosha, na amejua wakina Dangulo wanatembea bila water, bila hata kile kitambara na bila pasta. Sasa they are taking advantage. So cameraman anajifanya, oh, mimi nzuri tu, akishikwa tu hivi amegeuka pap, red man. Hiyo chawi kama hiyo, hata kama ni wewe umebeba bunduki AK47 ama G3 umebeba, my friend, si unaanguka nayo, unaanguka nayo, unaweka hata unaweza kimbia uache. Unajua hapa hakuna haja tudanganyane, ati tuseme tu let's face this man, ile mbio naonanga Somalia, watu wa Somalia wanapigana na wa Kenya, ile mbio naonanga ile, huyu mama hataki hiyo mbio. Huyu mama anataka strong pastor na ambayo na waombe Dangulo kabisa, ili pia wasikie kitu ambayo watu wanasema na waelewe vizuri ni watu wanasema nini. Sipokuwa hivyo, si uliona jana venye yule jamaa alishika tu Dangulo hivi, akili yake ikabadilika. Yule jamaa ataenda kuongezwa nguvu, yule Redman ataenda kuongezwa nguvu. Sasa unaona akibeba mtoto na anaona tu hiyo ni chakula.
Anaona tu hiyo ni chakula, chakula, chakula ya kukula. Huyo jamaa ataongezwa nguvu na atakuwa dangerous, more than dangerous, more than the way he is now. So kufinish huyu mama pia ni let's deal with the red man first. Tumalize red man, tumalize Dangulo, simuone huruma, sijui ameweka uchawi. Yes, amewekewa, lakini saa hii ni adui. Na yeye ndiye atakuua. Hakuna kuonea huruma red man. Ukiona huruma red man ni kama upendi, ujipendi. That man must be killed. Must. Manake huyu mama atatumia huyu red man kuangamiza nyinyi. So that man must be, must, underline the word must. Manake hata yeye sahi kumuua yeye sio rahisi. Manake yeye pia anapotea. Kuua huyu red man sio rahisi venye watu wanafikiria, wanaona kwa kamera. Do you hear me? Kuua huyu jamaa sio rahisi venye sisi tunafikiria. Huyu jamaa, I'm very sure, na I'm very sure, 100% sure. Huyu nitaongea na Riaga leo, kama if Riaga can join you, hiyo kitu nataka tutampea. Ai, nitampea kama nataka ni transport nini. Tutampea, tutafute huyu mama tumwangamize. That's the only way forward. Lakini tukuacha tu hivi hii kitu hivi hivi, is either tukue serious, is either tukue serious kutafuta huyu mama. Serious inamaanisha tukue na pastor, tukue na Riaga, tukue na holy water. Ha? Unaona hizi? Hiyo nakwambia, I'm telling you. Hiyo tutashika huyu mama. Na if we say ati tuchukue bunduki, tuchukue ma DCI, eh? Tuchukue ma security, sisi tutafute huyu mama, hiyo hatutaweza. Hatutaweza hii maneno. Itakuwa itazidi kuwa ngumu. Hatutaweza. Manake yeye akikupiga na bunduki na kushika. Na yeye ukimruhusu na bunduki amshiki. Sasa ona hii kitu venye ni ngumu. This thing is very dangerous. Na Masai mdogo hajakufa. Hajakufa. Kitu nataka hapa, anataka apate Masai mdogo na Dangulo pamoja, waweke chini, wawaue pamoja akiwa pamoja. Wakishapata wale watoto wake. So this thing is crazy. This thing is very dangerous. Nitaongea na Riaga. If possible, hiyo kitu nataka, let's Riaga join Dangulo. Manake unajua saa zingine unaweza blame Dangulo, bwana asikii bwana, bwana huyu jamaa hatasomi comments bwana. Kumbe amezingirwa na uchawi. Ile dakika kidogo tu pale amebadilika na Steve. Kama angekuwa Steve hata angeenda. Kwanza like Steve amependa Mungu sana. Ameita jina la Yesu pale, ndio yule jamaa kapotea. Kwa sababu jamaa, tembea na Bible Dangulo. You need to have a Bible. Mimi sasa niseme hata nimekujoin hapo. Hakuna kitu nitakusaidia nayo. Hakuna. Mimi kwanza nitakimbia mbaya sana. So let's be serious with this thing. This thing is very dangerous. Sio mchezo. Let's talk to Riaga. Whoever loves Dangulo, mpigie Riaga. Mimi pia nitampigia. Tukimpigia watu tano hivi, atachukua kumbe kitu ni serious. Hata kama yeye pia kuna safari zake anatafuta mambo ya bibi yake. Lakini waungane tu dakika kidogo, wamalize huyu mama. Na huyu mama hutamaliza, hamtamaliza hivyo hivyo, hivi hivi. Kwanza tumalize huyu jamaa alimaliza jini. Tuchinje. Sasa kuna Roma, sasa yeye na dui. Umkisa mchinja. Asikia hayo kumbe red man yangu amechinjwa. Na hao vijana wako na njaa njaa, wana pesa hawa. Hawa ukienda mahali unawashika wote, unawakatakata. Hadi tangazo kwa radio. Basi.
Hii kitu ikishindikana kabisa kabisa kabisa, ipelekwe kwa Citizen. Simple, ulete watu wa radio. Peleke kwa Citizen, mambo iishe. Number two, to reach this woman. Number two, how we can reach this woman. Number two. Maneno na, but hata sio number two. Hii kitu ni maombi tu na holy water. Bas. Tanti ukisema mtu pia aende kwa waganga kumaliza kuangamiza venye madam wa Katara anaenda kwa mganga kuangamiza chief. Hiyo haitawezekana. Let's just pray so hard. Dangulo, pray so hard. Pray so hard, kuwa serious. Tembea na Biblia, tafuta pastor na tembea na holy water. Na mkimaliza, ukipata huyo red man, msimuonee huruma, sijui huyu jamaa mashetani imeingia kwa roho yake. Hiyo msiangalie sahi. Mkipata maliza, mwaga maji kwake, maliza ng'ombe.